Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi ameamua kuingilia kati sakata ambalo lilikuwa linaendelea toka juzi kwenye mitandao ya kijamii ambalo lilikuwa linamhusu Wema Isaac Sepenga, na tunafahamu kabisa kwamba kuna watu wengi ambao walijitokeza na kuanza kumsema Wema kwamba kakonda, ameathirika, sijui mwili wake umekuwa kuwaje, amekuwa mzee. Unajua zile ni baada tu ya mwili wake kuwa umepungua sana, so Wema Sepetu akawa amepoteza muonekano fulani hivi ambao alikuwa nao pale awali. Kwa kweli ni kitu ambacho Wema kinamuumiza, na juzi hiyo hiyo pia kwenye posti ambayo watu walikuwa wanasema kwamba amekonda na nini, ndo watu tena wakajitokeza na kusema kwamba ndo maana hata umenyimwa uzazi na hautopata mtoto. Wema Sepetu kwa kweli aliweza kulalamika sana na kusema kwamba jamani, anayepanga mambo ya uzazi ni Allah na mimi zamu yangu itafika, na hayo yote ambayo mnasema kwamba kwangu hayawezekani, huenda akaja akawezekana. Na mimi siwezi kuwa mwanamke wa kwanza kutozaa. Mbona kuna wanawake wengi tu hawajazaa? So msiniseme kwa ubaya, msiniseme kwa ubaya jamani, msiniseme kwa ubaya. Hao hao watoto wa wenzangu ambao nawapenda wanatosha, japokuwa mimi sina mtoto ambaye naweza nikasema huyu ni wa kwangu. Kwa kweli ulikuwa ni comment fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya huzuni sana, na tuweza kuwasogezea niona mambo bwana, hata kwenye baada ya kuwasogezea story wana Together, nadhani wengi walilalamika sana, Yani waliumia kwa sababu hata comment mimi nilikuwa nazisoma soma kidogo, watu wengi walikuwa wanampa pole Wema, pole Wema, pole Wema, Mungu atakusaidia utapata mapacha, Mungu atakusaidia, Mungu atakujalia.
Waliumia.
Unajua zile kweli mambo yalikuwa ni mengi. Sasa Mange Kimambi ameona hapana bwana, tunafahamu kabisa kwamba Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu pamoja na Hamisa wote ni marafiki wakubwa.
Sana.
Yaani Mange Kimambi yeye anawapenda wale maex wa Mondi na Kasoro Zari.
Yeah, sana.
Tanasha kwake alimtetea kipindi kile Diamond anaachana na Tanasha. Unakumbuka ule ujumbe ulikuwa ni mrefu sana ambapo Zari alikuwa na nani huyu Mange Kimambi alikuwa anamwambia Diamond kwamba Diamond inabidi nije nikuchape fimbo. Nimekaacha katoto kapole kastaarabu. Kwao hajapata tu mwanya wa kuwa karibu na Tanasha, lakini Zari ndio hivyo hawapendani. Wema Sepetu pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi ni marafiki wakubwa sana. So Mange Kimambi ameamua kuingilia kati wale wote ambao wanamsema vibaya Wema Sepetu kwamba tumbo lake limeshatepeta. Unajua ukiangalia Wema Sepetu pale kwenye tumbo pale design kama kuna ile wanaita losing of skin. Yani kwamba ngozi design kama imeanza kama kusinyaa hivyo, unajua zile. So Mange Kimambi amekuja akashusha moja kati ya ujumbe au comment ambao ni ndefu sana, na tukaona wacha tukusogezee. Na Wema Sepetu vile vile baada ya kuona comment ya Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba she is my sister after all. Kutokana na hii comment ya Mange Kimambi akamwambia huyu ni dada yangu, najua ananipenda sana, lakini vile vile anampenda pia. So kuna moja kati ya mtu ambaye alijitokeza kwenye hii caption ya Wema Sepetu na kusema kwamba una manyama uzembe. Wema kuonesha tumbo lake, waja wanakuja kumtukana eti tumbo limetepeta, ila wewe watu wamejalia mwili aisee, watu wamejaliwa mwili aisee. Unaona, huyu ni moja kati ya caption ambayo mtu kaweza kuiandika kwamba mtu anamkuta na manyama uzembe, Wema Sepetu yeye kaonesha tumbo lake, unakuja oh, Wema Sepetu katepeta tumbo sijui nini. Mange Kimambi baada ya kuona comment akaja akamwambia, akaongezea neno kwa huyu mwamba ako kwa kumwambia kwamba inabidi waelewe Wema was overweight, kwamba Wema alikuwa na uzito kupita kiasi, akapungua mno. Of course she is going to lose a skin, to have loose skin, kwamba anasema kwamba of course Wema kapungua sana na itampelekea yeye ku lose skin, yani ngozi yake kuanza kusinyaa.
Ngozi kusinyaa.
Anasema kwamba mimi pia I have loose skin tumboni. Anasema mimi pia nina tumbo ambalo limesinyaa ngozi. Unaona, anasema kwamba kutokana na kuzaa, ni kutokana na kuzaa sana. Kuna picha zingine ukifuatilia vizuri utaona it just depend na pose nililokaa, kwamba kuna picha zingine za Mange Kimambi ukizifuatilia vizuri utaona ila inategemeana na pose ambalo kakaa.
Imekaa.
Anasema kwamba we should stop expecting people to look perfect. Jamani, tuacheni kutegemea watu kuonekana, uendelee kuonekana perfect.
Uendelee kuonekana vile vile yani.
Hayo anasema hayo ndo mambo yanayofanya watu wakafanya masajali ambayo hayana hata ulazima.
Okay.
Alivyokuaga Bonge tulimsema sana, sasa kapungua, tunaanza tena kumsema, oh, ana lose skin. How stupid is this? Anasema kwamba we need to stop being so hard on each other. Ni ujumbe ambao Mange Kimambi kaweza kuandika na Wema Sepetu hapa akaja akamjibu kama tulivyokwisha kukwambia kwamba akaja akamwambia kwamba she is my sister after all, kwamba huyu ni dada yangu na najua ananipenda sana na mimi vile vile nampenda pia. Unaona? Kwa kweli ukiangalia Mange Kimambi kazungumza kitu cha msingi sana. Unajua Wema Sepetu kipindi huko Bonge watu wengi tulikuwa tunamsema sana kule kwenye mitandao, bwana Wema Sepetu mbona nne sijui nini amenenepa sana, limekuwa tu kunyema ovyo ovyo sijui nini, unajua zile.
Anapitiliza, amenenepa sana.
Wema Sepetu kweli akaona wenda kweli nimeharibikia.
Kila mtu ananiongea hivi, mbona si kweli unajua, akabidi sasa ngoja nifanye process ya nipunguze ama nyama nyama.
Kweli. Nipunguza ama nyama uzemba ya kumbe maskini wa Mungu.
Sasa ndo Watanzania tena wanamvaa, unaona sasa Mange Kimambi kwa mimi mwana hivi ndo kama mimi sina kama mara ya kwanza namtetea Wema au ashakufanya huko nyuma labda kumtetea Wema kuhusiana na unamtetea.
Sana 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 sana. Ya, namteteaga sana.
Unaona tena hapa watu wameona amebidi tu naye aingilie hii case katikati kwa sababu ameona wanamwandama sana ndugu yetu.
Ya. Wanamwandama sana bwana. Unajua rafiki yako nini waga mna bang pamoja na nini, alafu mna share mawazo, unajua zile.
Wanamwandama sana. Yeah.
Wema Sepetu bwana si mtu ambaye labda ni mbaguzi.
Yeah.
Labda tu hujaingia naye katika urafiki, lakini ukishaingia naye yani ana noma.
Hana noma. Kweli.
Ni mdada ambaye ana support kila mmoja, ana maisha yake binafsi, hana mambo ya kumsema sema mtu, kumsimanga mtu, unajua zile.
Alafu ni mnyonge, unajua huyu mdada hata kuongea kwa sasa kama anaweza akawa mkali kiasi vile, unajua sometimes huyu anaweza kawa anaongea Wema alivyo mpole mpole akaanza kulia. Akaamua kupotezea, yani akatulia kabisa, yani machozi nini vitu kama vile. Akasema da, mbona mimi nakuwa hivi, mbona mimi tu ananiongea au mimi ustani mzigo si vitu kama vile. Lakini huwa anaonekana ni mpole sana, ndio maana nafikia watu hadi mastaa wengine wanabidi waanze kumuongelea sasa kwa niaba, yani kwamba watu wanamuongea Wema, acha tuivae kesi sisi, umeona.
Ya, acha tuivae kesi, unajua.
Yeah.
Na Kawema unajua kanajikakamua sometimes pia kanawajibu kwa hasira. Mimi nini mniache mimi nini? Lakini ndio hivyo una
Mwisho wa caption anakuja andika, lakini mimi nawapenda pia. Unajua sasa yani ule utakuwa kazi kabisa uandike, yani umechukia, sio tena ile kwamba lakini mimi nawapenda sana. Unawapotezea kabisa, yani una kazi unaandika vitu konki yani, afu wakuheshimu naye kwamba
Sema ndio hivyo, ustani kazi.
ni mzigo na ndio
Kwa sababu hao watu ambao wewe unasema labda wakazie, huenda anaogopa kwamba leo na kesho kutwa ndio mashabiki zake hao.
Ndio mashabiki zangu. Lakini mimi naamini shabiki yako kabisa anayekufuatilia, anayekupenda, hawezi akawa anakuongea kwa mabaya.
Kwa wanamtukana lakini wanamfuatilia.
Yaani labda akukosoe akwambie bana Wema ulichokifanya hiki sio kizuri bana, utakufa. Unamshauri, lakini sio kuja unaingia hapo kwenye post unaanza kumtukana, unafanyaje wewe huna watoto, wewe si una nini, umeshakuwa ovyo ovyo, si yani shabiki kama shabiki kabisa, yani really fan hawezi kufanya kitu kama kile. Yani hajaanza kukutukana kwenye comment kwenye hapana. Shabiki yako anakuwa na upendo wa kweli, yani kama utaenda against, yani utaenda kinyume na vitu, anaweza kaja akwambia ise ulichokifanya lakini kile kwa nini usingefanya kile hiki, anakushauri.
Kweli eh?
Anaweza kufuata DM akakokea akakutumia hata bonge la message, ukajifunza kupitia yeye. Lakini hao wanakuja kwenye comment hao ni wale mahaters yani. Wewe mtu akija kujibu vile tembea naye kama unakumblock au una
So watu yule juzi yule alisema kwamba anakublock
yeah, na nesi yule ashachezea block tambo sana.
kitambo sana.
Yule hayupo tena mtandaoni.
Kuna shabiki mmoja bwana juzi alitokea akamwandikia Wema ile ujumbe fulani hivi la kukera. Wema Sepetu akaja akamjibu na kumwambia kwamba nakublock na kukublock kwa sababu unavyoonekana kwamba wewe hauna ustaarabu. Ni yule ambaye alimwambia kwamba Wema wewe sijui uzai sijui ni nini, kazi kujipendekeza kwa watoto wa wenzako.
Kazi kujipendekeza kwa watoto wenzako.
Kwa kweli mambo kwa kweli ni mengi mtandaoni yanakera. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.